Baada ya kupoteza siku ya jana Young African dhidi ya Tabora United, msimamo wa ligi kuu ya NBC umebadilika kabisa. Simba anakuwa pale kileleni akimpita Yanga kwa point moja. So nataka nikusomee hapa msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Nambari moja pale inakuwa Simba Sports Club ikiwa imecheza michezo 10, goal difference ni 18 na points ni 25. Na timu ya pili ni Young African ikiwa na imecheza michezo 10, goal difference 10 na point 24. Lakini timu ya tatu ni Singida Black Stars ikiwa na michezo 10, goal difference 9 na point ni 23. Lakini timu ya nne ni Azam FC ikiwa na michezo 10, goal difference 10 na points ni 21. Na timu ya tano ni Fountain Gate ikiwa na michezo 11, goal difference 0 pamoja na point ikiwa ni 17. Lakini ya sita ni Tabora United ikiwa na michezo 11, goal difference ni negative 3, lakini points ni 17. Na timu ya saba ni KMC ikiwa na michezo 11, goal difference negative 8, lakini ikiwa na pointi 18. La timu ya nane ni Mashujaa ikiwa na michezo tayari imeshacheza michezo 10, goal difference ni 2, lakini points ni 13. Lakini timu ya tisa ni Dodoma Jiji ikiwa imeshacheza michezo 11, goal difference negative 1, lakini points ni 13. Timu ya 10 ni Coastal Union ikiwa imeshacheza michezo 11, goal difference negative 1 na points ni 12. Na timu ya 11 ni JKT Tanzania ikiwa imeshacheza michezo 9, goal difference negative 1 na point ni 10. Na timu ya 12 ni Tanzania Prison ikiwa imeshacheza michezo 10, goal difference ni negative 3 na points ni 10. Na timu ya 13 ni Namungo FC ikiwa imeshacheza michezo 10, goal difference negative 7, lakini points walizozipata ni 9. Na timu ya 14 ni Kagera Sugar ikiwa imeshacheza michezo 10, goal difference ni negative 5, lakini points ni tayari wameshapata point 8. Lakini timu ya 15 ni Pamba Jiji ambayo tayari imeshacheza michezo 11 na goal difference ni negative 7, lakini imeshakwisha kupata point 8. Na timu ya mwisho kabisa ni Ken Gold ikiwa na imeshacheza michezo 11, goal difference 13 na points walizopata ni 5. So unaona ni namna gani timu hizi za NBC Premier League zinavyochuana katika michuano hiyo hapa. Baada ya Yanga kushuka kwa nafasi moja, Simba wamechukua nafasi hiyo na wamekuwa kileleni pale wakiongoza dhidi ya Young African, na utofauti wa point ni point moja tu ambayo inatofautisha kati ya Simba na Yanga. So ukiangalia msimamo unaona kila timu imejipanga kweli kweli, lakini Ken Gold pamoja na Pamba zipo kwenye red zone, so hawapo katika nafasi nzuri, wanaonekana wapo kwenye nafasi ambayo ni mbaya kweli kweli. Michezo 11 wamepata point 5 tu, so hii inakuwa sio nzuri, wanaweza kashuka hata daraja msimu ujao tusiwaone kabisa. So hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section ili tuweze kuona una mtazamo gani katika hili, na pia unaweza ukalike na kuturn on notification na kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.